Makala ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, tunaendelea kukuletea mwendelezo wa maisha ya vijana walioko katika kambi ya Nitenge Farm huko Sangabuye, Ilemela. Mtazamaji wetu, kama ndio kwanza umeona Nitange siku ya leo, Nitange ni muunganiko wa taasisi mbili ambayo ni Nitetee Foundation na The Angeline Foundation. Mtanzania, mtazamaji wa makala hii ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, wewe ukiwa ni mdau wa kilimo, uwe mtu binafsi au kampuni au shirika lolote, unaweza kuwasiliana nasi kwa namba zinazoonekana katika runinga yako ili uweze kutangaza nasi bidhaa yako yoyote inahusiana na kilimo au la. Kwa kipekee kabisa ni washukuru The Angeline Foundation na Nitetee Foundation.
Kitu kikubwa duniani ni kulima mashamba. Kitu kikubwa duniani ni kulima mashamba. Kwa taifa lililo kubwa hata taifa dogo, lazima tulime mashamba. Wenzangu, sio jambo geni hapa ulimwenguni, na tangu awali awali na awali. Mwenye kudharau ewe kulima, mwenye kudharau ewe kulima, huyo ni adui wa watu wote. Mwenye kudharau ewe kulima, mwenye kudharau ewe kulima, huyo Mola atamlani yeye.
Kwa jina naitwa Joseph Majaliwa Matata, ni mshiriki wa Nitenge Farm Fichua Mafanikio. Toka tumefika Nitenge Farm, maendeleo ya Nitenge Farm, tulipanda karoti, bamia, hoho, chainizi, mnavu, matikiti pamoja na matango. Mpaka sasa tumeshaanza kuvitumia vitu tulivyopanda kabla tujaanza darasa kama matikiti, chainizi, mnavu, bamia na mazao mengine.
Tumeona kwamba kuna matikiti mengine yana afya na kuna matikiti mengine yanaonyesha hayana afya. Tofauti ya haya ambayo tunayaona yana afya na haya ambayo hayana afya, tofauti yake ni nini?
Kama unavyoona kuna matikiti mengine yana afya na mengine hayana afya. Yale matikiti ambayo hayana afya tulipanda kwa sababu ni darasa, tulipanda bila kutumia mbolea ya ng'ombe, samadi, na mengine yenye afya yaliyopendeza na yenye watoto wazuri tulitanguza mbolea samadi tukapanda. Kwa hiyo nashauri wakulima wengine wote kabla kupanda watumie mbolea samadi kupandia, baadaye ndio wataweka mbolea zingine za madukani kama kani, urea na NPK.
Na wewe tangia umekuja shamba, ulikuwa unajua nini na umejifunza nini mpaka sasa?
Toka nilipokuja shamba nilikuwa na elimu kidogo kuhusu matikiti, uandaji wa matuta na upandaji, lakini nilipofika hapa Nitenge Farm nimefundishwa mbinu tofauti tofauti za kuhudumia shamba dogo, ukapata mazao mengi ya kutosha na vipimo vya kutumia unapokuwa unapanda mazao yako na jinsi ya kuhudumia pia.
Na wewe sasa, kuna vijana wengi wanakutizama, unawashauri nini vijana ambao bado wamebweteka, wako vijiweni, wanalia serikali haina hela na maisha ni magumu? Unawashauri nini hususan swala lazima la kilimo?
Vijana ambao wako vijiweni wanalalamika kuhusu ajira ngumu, hawana sehemu ya kushika. Mimi nawashauri kwamba waamke, sababu mafanikio hayawezi kuja kugongea mlangoni kwamba tumefika ama hela ije tu kwamba mimi ni hela naomba nitumie, ila isipokuwa uwe na nia na njia za kuweza kupata hela. Kwa mfano, uingie katika kilimo ama uingie katika vikundi ili uweze kuwezeshwa na uweze kufanya kazi, uweze kupata kipato.
Mtazamaji wetu wa makala ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, ni kushukuru kuanza nasi mpaka hapa tunapokwenda kumalizia makala yetu ya siku ya leo. Nimekuwa na wageni ofisini kwangu ambao ni baba na mtoto, mtoto ambaye amenisikitisha. Lakini basi baada ya baba huyu kuondoka na mwanaye, nilipata ugeni mwingine. Nilipata ugeni wa binti Joyce. Hebu ungana nami wiki ijayo ili uweze kujionea maisha anayoishi Joyce na ni nini haswa kinachomsibu.
Niko.